Na labda tu niwaombe, hakuna jinsi tunaweza tusikubali kutumia mifumo kwenye utendaji wetu, hakuna jinsi. Na tunaona aina ya utendaji wa kasi, tunaona uwazi, lakini tunaona uwajibikaji jinsi ulivyopanda. Kwa hiyo tujitahidi sana tupende matumizi ya mifumo kwenye utendaji. There is no way tunaweza tusiingie huko, na hii inasaidia pia sana kudhibiti upoteaji wa mapato. Pamoja na hayo, mimi naomba niwashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kutekeleza wajibu wenu, lakini niwashukuru sana namna mnavyoweza kutoa huduma bora kwa askari wetu. Tunakuwa na askari, tunakuwa na maafisa au wakaguzi walio bora pale tu wanapokuwa na afya njema. Afya ikiyumba, thamani yake kwenye utekelezaji wa majukumu yake unapungua. Ndio maana sisi kama makao makuu ya Jeshi la Polisi tunahakikisha hatutasita kumhudumia askari yoyote yule kwa gharama yoyote ile, hata siku moja hatutakaa tusite, popote pale atakapohitaji kupata matibabu yake, ili mradi iwe ni hapa duniani, kwa sababu baada ya hapa duniani huyo atakuwa amelala, kwa hiyo atakuwa vigumu hata kumtibu. Kwa hiyo popote pale hapa duniani hatutasita kuhakikisha tunarejesha afya ya askari, afisa wetu ama mkaguzi wetu, ili aendelee kutimiza wajibu wake. Jukumu letu la kulinda watu na mali zao ni kubwa kuliko kitu chochote. Watu wote hawa unaowaona, ili watimize wajibu wao, ni lazima wawe salama, lazima kuwe na utulivu. Wakulima ni lazima kuwe na utulivu wa hali ya juu, amani iweze kupatikana hapa nchini. Wafanyakazi ni lazima kuwe na utulivu. Watumishi wa dini mbalimbali ni lazima kuwe na utulivu ili waweze kupata waumini, waende wakasali na waweze kuwapa neno jema la Mungu. Kwa hiyo ili hayo yote yapatikane, ni lazima tuwe na askari, tuwe na jeshi la watu wenye afya njema, wenye akili timamu, wenye uwezo wa kujituma na kuwajibika ipasavyo. Ndugu wajumbe, ninawasihi mtumie kikao hiki kama jukwaa la kujadiliana kwa kina, kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati madhubuti itakayoboresha huduma za afya ndani ya Jeshi la Polisi na jamii yote inayowazunguka.
Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi, uwepo wako katika kikao kazi hiki ni uthibitisho wa dhamira ya dhati ya uongozi wa Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kuwa sekta ya afya ndani ya Jeshi la Polisi inaendelea kuimarishwa kwa misingi ya weledi, uwajibikaji, nidhamu na matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo. Kikao hiki kimewakutanisha watendaji muhimu wanaobeba dhamana ya kusimamia huduma za afya pamoja na matumizi ya fedha katika maeneo yao ya kazi kwa lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu yao, kujadiliana kuhusiana na changamoto zilizopo, kubadilishana uzoefu na kuweka mkakati wa pamoja wa kuboresha huduma na kuongeza tija katika utendaji kazi zao. Tunatambua kuwa huduma bora za afya kwa askari na familia zao ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba ustawi wa askari, morali ya kazi pamoja na utayari wa Jeshi la Polisi katika kutimiza majukumu yao ya kimsingi ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao.
Lakini katika hiyo hospitali ya Kilwa Road umetuwezesha kununua vitanda vipya vya kisasa ambavyo vinatumia elektroniki na magodoro yake 20 ambavyo tumefunga katika wodi ya wanaume na wodi ya wanawake. Lakini pia zahanati ya Lindi afande umetufadhili, tumeweza kununua mashine ya meno ambayo askari wetu walikuwa wanapata shida kwenda kwenye hospitali ya serikali kupanga foleni. Sasa hivi wanatoa meno pale katika hospitali ya mkoa ya Lindi. Lakini pia hospitali ya mkoa Tabora tumenunua kifaa kinaitwa ultrasound machine ambacho ni kifaa muhimu sana kwenye matibabu. Lakini zahanati ya Rukwa Tumenunua ultrasound machine, kiti cha kutolea cha kung'olea meno, sterilizer machine na mashine nyingine pamoja na mashine na TV, kompyuta 5 na kifaa cha kuzuia radi. Lakini Singida tumeweza kupata fedha kutoka kwako ambayo tumeweza kununua kompyuta 7 kwa ajili ya uendeshaji wa hospitali. Lakini zahanati ya Dodoma tumeweza kupata fedha za kununua samani mbalimbali, mashine ya chemistry, lakini pia tumeweza kuchimba kisima pamoja na generator. Afande, tunakushukuru sana kwa uwezeshaji, na hii inaonyesha kabisa una dhamira kubwa sana ya kuweza kuboresha vituo vyetu tiba. Lakini hujaishia hapo afande, katika kipindi chako tumeweza kupata wataalamu mbalimbali, jumla wa kada za afya jumla yao 643 ambao wameajiriwa, ambao hawa sasa wameleta chachu kubwa sana katika kutoa huduma kwa askari. Kwa hiyo afande, tunakushukuru sana. Lakini pia hujaishia hapo, tunao madaktari wetu 9 ambao afande umewalipia kwenda kufanya taaluma ya ubobevu katika vyuo vikuu mbalimbali. Lakini sambamba na hilo afande, kwa sababu unajali sana afya za askari wako na unawapenda sana, lakini pia bado na fedha kama shilingi milioni 80 ambazo zinasubiri askari atakayeshindwa kulipia kitita chake cha bima kitakaposema kwamba hakiwezi kumtibu, zipo fedha mpaka sasa hivi kiasi hicho tunaweza kumlipia wakati wowote. Lakini pia ulitoa kiasi cha shilingi milioni 806,900,000 kwa ajili ya kulipia matibabu ya askari nje ya nchi ambao matibabu yao yalishindikana katika hospitali zetu za hapa, lakini ulituwezesha tukaweza kuwapeleka nje ya nchi na wametibiwa, wengine wamerejea. Sisi tutakuwa labda hatuna fadhila kama hatutakushukuru kwa mambo yote hayo ulitutendea. Kwa hiyo sisi afande, kikosi cha afya, kwa niaba ya askari wote wa jeshi la polisi tunakushukuru sana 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 kwa kutujali na kujali askari wako, lakini pia tunakushukuru kwa maboresho makubwa ambayo umetuwezesha.